Unajua kuna vitu vingine yani unazingua alafu unaona kama una lost time yani. Hmm? Sasa hiyo ndege gani unatengeneza hapo?
Wewe ndo una akili. Yaani huna akili kabisa. Ungejua hii thamani yake wala usingekuwa unaongea mambo ya kijinga kama hivi.
Sikia bro, yani muda unaopoteza hapo, at least hata ungekuwa unajenga bafu ile pale nini, choo. Kwa sababu mimi sijazoea kuoga eti yani kama singlendi nini unaonekana kichwa. Hizi pigo sio.
Hivyo hivi una akili timamu kweli wewe? Alafu mambo yako ya ajabu mimi nishakukatalia tangu zamani, sawa?
Sikia, sio mambo ya ajabu, si upige hata tofali na wewe.
Sio tofali. Hata sasa nakwambiaje? Kwanza tabia zako mimi nishazichoka, sawa? Usitake kunipanda, hapa ni kwangu. Usitake kufanyaje? Kunipanda kichwani. Lakini pia naomba utambue kitu kimoja. Mimi na wewe hatuna hata undugu. Hiyo ni imani yangu mimi tu kukufanya kwamba wewe uwe mmoja wa familia yangu. Lakini kama itakuwa itashindikana, naomba nikwambie kabisa. Tabia zako mimi nimezichoka. Unaona wenzako? Unaona hichi kinachotengeneza unakiona hakina maana. Hichi wenzio ndo wanatengeneza wanaenda kuolea. Si unanielewa?
Yeah, bro, hizo sijui lawama sijui nini. Au mambo mengine unanisingizia. Tu wananisingizia wanakupeza la. Mbona nimetulia tu. Ha? Nimetulia bro. Nimetulia kabisa hilo unanisingizia.
Ndio nakwambia sasa, mimi nishakwambia. Yaani nakupa nafasi ya mwisho. Na kama utashindwa kuitumia hapo utaondoka, kwa sababu mimi na wewe hatuna hata undugu. Hilo nafikiri unalijua. Imani yangu ndio imenifanya mimi nikuchukua. Sawa?
Fresh, naona kama design fulani hivi nimekuharibia mood ya.
Kwa hiyo unajifanya wewe ni kiburi. Mimi naweza nikakuitia wale wanaume wenzio waliokuwa wanataka kunyoosha siku ile.
Hamna. Sasa hizi naye acha basi.
Na nitakuitia. Sio acha.
Mambo mengine hayahusiani kabisa eh?
Acha sasa mambo ya kijinga. Mimi nishakwambia. Sawa, usipende kudharau. Tatizo wenu nyinyi
Baridi mwanangu. Mimi sitakuwa nimekuharibia mood.
watu wa sasa hivi nyie mnajifanya mnashindwa kuheshimu utamaduni.
Fresh bana.
Hebu njoo kwanza hapa. Njoo, peleka ndani.
Yaani blaza vitu vingine yani mizunguzi.
Peleka ndani. Na uje na baadaye utoke na mfuko twende tukachukue ntula pale kwa ajili ya nanili ya mboga.
Wewe unafeli wapi? Ingia hapo tunapiga chap chap nini? Kila mtu anapita hivi.
Siwezi kuingia hapo.
Shida nini kwani? Kwani shida nini hapo?
Siwezi kuingia. Isitoshe huu mchana watu wananiangalia.
Hayo masuala ya mchana achana nayo.
Siwezi kuingia.
Ukishaingia huko ndani nini? Hakuna mtu kwanza atajua kama kuna watu huko.
Hapana, siwezi kuingia hapo.
Sikia basi. Sikiliza. Mbona kwa mgumu kuelewa?
Ndio hivyo nimekwambia, basi subiri baadaye.
Ah, baadaye sasa hiyo mieyusho hiyo. Hiyo mieyusho tuingie hapo tunamalizana nini? Mbona fresh tu.
Hapana, watu wananiangalia, mimi siwezi kuingia hapo.
Sasa nani anaona hapa? Hakuna mtu eti eh?
Hapana, watu wanapita, watu wananiangalia, siwezi kuingia hapo.
Ah. Wewe ukishaingia hapo, huyo mtu anayepita, nani atakaa achunguze huko wewe? Kwani changamoto kubwa nini hapo wewe?
Mimi siwezi kuingia hapo chini kwenye tanuru.
Ah. Kuna kivuli kabisa huko.
Hapana, mimi siwezi kuingia.
Mara moja tu afu sio sana yani eh?
Hapana.
Yaani kimtindo tu, yani kimtindo tu. Ha?
Hata kama mimi siwezi kuingia hapo chini ya tanuru.
Sogea basi. Ah, usifanye hivyo bana na wewe.
Kwa nini siwe baadaye?
Yaani tunaanza kubishana, tunabembelezana kama watoto eh?
Mazumba, mnafanya nini hapo?
Kuna vitu namfundisha tu hapa.
Unamfundisha nini hapo kwenye tanuri? Afu wewe mjinga, nitakukamata. Hivyo wewe ndio ujinga gani unafanya?
Ah, subiri, subiri.
Ndio ujinga gani unafanya? Hivi una akili wewe? Eh?
Sikiliza basi.
Eh?
Sikilize basi.
Sina haja ya kukusikiliza. Twende nyumbani.
Ngoja basi.
Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Nimekuita hapa. Kuna jambo tunataka kuongea na wewe. Unajua jana ile kipindi unapita pale, tulikuwa tunakuona muda ule, nilikuwa sisi hapa tunakuona. Unapita vile mume wako anarudi saa 4 nyumbani hajakukuta. Hivi ungejua sisi angetufikiria nini? Labda na wewe ndio shoga yetu mkubwa, tunakaa na wewe tunapeana ushauri nini na nini. Sasa anavyoona labda wewe unafanya mambo hayo, si unajua wewe sisi ndo tunakwambia ufanye.
Na shoga yangu, kwa nini unafanya hivyo na mume wako yupo au hakuridhishi? Kwa nini unamchiti?
Kwa nyie
Isitoshe umeondoka bila kutuaga. Kwa nini?
nilikuwa na mambo yangu.
Tunakuona kabisa unaenda vichakani kabisa. Hivi wewe kweli mdada mzuri namna hiyo umependeza, unaenda unaingizwa vichakani na mabwana. Kweli unajiita mzuri.
Wewe nakuhusu nini? Wewe nakuhusu nini? Naomba mniache na mambo yangu. Kama kufanya nimefanya mimi hapa.
Sasa wewe shoga yetu, cha kupelekwa vichakani huko, ukalie vichakani.
Alafu nyie kinachowauma nyie nishakijua.
Mdada mzuri umependeza, kweli unaingizwa vichakani.
Kisa tu muone huyo bwana katoka mjini, mlitaka kuwahi nyie.
Hapana rafiki yetu, lazima tukwambie wewe ni rafiki yetu. Kwa nini tunyamaze?
Hata kama
Kama ni aibu tutaingia wote.
Na sio wewe peke yako. Lazima tukwambie.
Ndio, ndio.
Shemeji akijua,
Kwa akijua mimi nanusu nini?
Basi ndo kwanza hapa nilipo, nikitoka hapa, usipojirekebisha namfuata namwambia makosa yote ya wewe.
Tunaenda kumwambia. Na mimi najiunga humo humo. Tunamwambia
Tena mkumbuke hapa duniani hamna cha peke yako.
Najua hata kama mimi, lakini umeolewa.
hata kama hamna cha peke yako, lakini kumbuka.
umeolewa afu unaenda vichakani kabisa.
Hapana, sio hivyo rafiki yetu. Tunakwambia kwa sababu wewe una mume.
Kwa kuwa wanaume inahusu nini? Na alama wapi mimi ya kuwa mke wa mtu?
Hata kama hauna alama, lakini yule ni bwana wako na anakupenda shoga yetu.
Ana mimi hiyo kunipenda, asinipende ninajua mimi.
Isitoshe, mmetoka sana mbali.
Nimetoka naye mbali mbinguni.
Mkakati alikuwa analima pale kukutunza ili yani usihangaike.
Kulima kila kitu ni majukumu yake. Mimi ni mwanamke.
Leo umepata bwana, leo umepata bwana kisa katoka mjini unamwacha unaenda kulazwa vichakani kweli?
Shida yenu nyinyi nilikuwa na shida.
Na je, mume wako akijua?
Kwa hiyo akijua mimi nifanyaje?
Tunaenda kumwambia basi.
Kwani huyo mwanaume hana michepuko?
Hata kama ana michepuko rafiki yetu.
Hata kama anayo, wewe ni mwanamke.
We ni mwanamke kwanza hapo, una ndoa yako, japokuwa siku hizi kuna misemo cha yako kaburi, lakini sikiliza nikwambie. Utakachokifanya mimi ni kumfuata mume wako na kumwambia ukweli. Kumwambia ukweli kwa maana hiyo mambo unayoyafanya wewe sio mazuri. Ili tuisi
Na mimi pia najiunga hapo hapo, tunaenda wote.
Hata mkimwambia ninachompa yule mwanaume nakijua mimi. Tunaona kama atasikiza maneno yenu au atasikiza mimi hapa.
Sikia tukwambie rafiki yetu, jirekebishe. Ukijirekebisha hatutaenda kumwambia mume wako.
Kamwambieni mimi hainihusu.
Usipojirekebisha lazima nifikishie, yaani lazima tumfikishie.
Huo ni umbea wenu. Kwanza atawashangaa mmetoka kwenu huko mnaweza kumpata
Tabia mbaya shoga
tutafikisha shoga yetu.
mume wa mtu. Bila shaka nyinyi
yetu, tabia mbaya
Umalaya
mtakuwa mnamtaka yule mume.
hiyo.
mtoto. Unaenda kulazwa vichakani.
Vichakani na kuhusu nini?
La!
Inahusu nini nyie?
Unaenda kulazwa vichakani mdada mzuri namna hiyo.
Kama ni vichakani nimelala mimi, kama ni vichakani nimelala mimi.
Yaani sasa
Sio vizuri unavyomfanyia mume
Kwani nyie mnafanyia
mimi hapa
wako.
wapi?
nimekushusha
Nyie
Sio vizuri.
thamani kabisa.
mnafanyia wapi? Nyie mnafanyia wapi?
Sikia tukwambie shoga yetu, sio vizuri, sio vizuri, umesikia?
Sisi tumeolewa. Sisi tumeolewa. Kwa hiyo unataka kutuiga sisi?
Kila mtu kaolewa ndio. Nyie kinachouma ni mimi kuwa na
Yaani wewe kukojoa mwaka mzima.
Amna. Unajua hivi nimepishana na piskali kidogo pale. Kwa hiyo da hivyo yani. Kwa kidogo nasalimia salimiana nazo, si unajua?
Alafu wewe maneno yako ya kiuniuni hayo. Hayo mapisi ndo manini?
Unajua watu wazuri wale.
Haya, jembe nalo liko wapi?
Da.
Ona sasa.
Yaani nilivyokutana zile piskali nikalitupa. Si unajua sijataka nione mimi mkulima. Afu pigo hizo mimi sijazoea. Kwa hiyo hivyo yani.
Yaani jembe sisi tunategemea huku majembe, wewe unalitupa kwa ajili ya wanawake. Hivi wewe una akili timamu kweli?
Sorry bro, sorry.
Ah, hebu nenda kachukua jembe.
Ila poa.
Tena uwai.